Mchungaji akikugusa kwa vile nyumbani umejeruhiwa, unamjibu kama upendavyo. Umepoteza muujiza wako. Ana alijua hii ni saa yangu ya kujiliwa. Huwa natafakari kwamba umkini Ana angelikuwa tasa milele, maana hakujua madhabahu yake, hakujua kwamba hapa kwenye madhabahu yangu ndipo pa kupokea muujiza. Haijalishi kuhani. Na sana sana tukishaokoka tuna Roho Mtakatifu. Ninakwambia mabega yanapanda. Mungu akasema na wewe basi, hata kuhani wako unamwona kwamba hajui, unaanza kumnena vibaya. Mtumishi wa Mungu, leo kama uko mahali hapa, ulishawahi kuinua kinywa chako kunena mpako mafuta wa Bwana, mpako mafuta wa Bwana amewekwa na Mungu. Hana alijua hicho kitu, alijua hata kama huyu Eli, huyu kuhani wangu, huyu mchungaji wangu amenijibu sivyo ndivyo, akaendelea kunyenyekea, akaendelea kunyenyekea. Biblia inasema nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulioko hodari ili akweze kwa wakati wake. Haleluya, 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 haleluya. Hebu fikiria ingelikuwa wewe na mimi, ungeondoka, ungehama usharika, ungesema usharika, huyu mchungaji ana roho wa Mungu kabisa, tena kabisa, huyu hafai, ukajiongezea laana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nataka nirudie kidogo kukumbushia yale ya jana. Nikaangalia tena ule mwanzo, tunakwenda kumkuta nani? Yakobo. Yakobo aliyong'ang'ana mahitaji tofauti. Hitaji la Ana sio hitaji la Yakobo. Inawezekana wewe nawe una shida, lakini shida zimetofautiana. Mahitaji mbele za Mungu zimetofautiana, mapito yametofautiana, maumivu yametofautiana, majeraha yametofautiana. Tunaona watu wawili, Yakobo tofauti na Ana. Biblia inasema katika ile Mwanzo 34 ule mstari wa 24 ukifika mpaka 29, Biblia inatuambia Yakobo akakaa peke yake. Yakobo amejitenga. Yakobo hakuwa maskini. Yakobo alikuwa tayari Mungu amembariki, ana watoto, ana mke, ana mali, lakini alikuwa na kitu moyoni mwake, alikuwa na maumivu. Akasema mke wangu hawezi kunisaidia, oh, watoto wangu hawezi kunisaidia, hii mali niliyokuwa haiwezi kunisaidia. Na ndio maana kichwa cha semina kinasema niangalieni mimi, enyi ncha zote za dunia. Mara nyingine umeangalia watu, mara nyingine umeangalia mume, mara nyingine umeangalia mke. Ni kweli kuna wakati wa kuangalia mke wako sawa, kuna wakati wa kuangalia mume wako sawa, kuna wakati wa kuangalia mali yako sawa, lakini ipo saa ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Yakobo akasema hapana, hii si sawa. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake, peke yake, akajitenga. Wewe ni mara ngapi umejitenga na Bwana? Umesema sasa ni mimi, au ni kwa ajili ya utumishi, mimi na Bwana, au ni kwa ajili ya ndoa, mimi na Bwana, au ni kwa ajili ya familia, mimi na Bwana, au kwa ajili ya ugonjwa, mimi na Bwana, kwa ajili ya majeraha, mimi na Bwana. Mtumishi wa Mungu alitupa andiko kwamba tumeponyesha watu kwa juu juu yale majeraha. Jeraha ulilo nalo nimesema halina dawa, haliponyeki, lakini ni wewe utakaposema sasa nahitaji dawa msalabani, nahitaji dawa msalabani. Hebu fikiria kwanza, wana wa Israeli wanaumwa na wale nyoka wa kawaida. Mungu anawaambia Musa, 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 mbona unanililia? Weka nyoka wa shaba, atakayemwangalia nyoka wa shaba ataishi, atakayeangalia nyoka aliyemuuma atakufa. Mbona unaangalia jeraha zako? Haleluya, haleluya. Yakobo akasema Biblia inasema alivyojitenga na mtu mmoja akashinda naye mweleka hata alfajiri. Yule mtu mmoja jamani, alivyoona kwamba hamshindi, Yakobo bado kwenye zamu yake, alimtegua paja, maumivu makali. Yakobo akasema mpaka kieleweke, haijalishi nasikia maumivu, mpaka kieleweke. Yule mtu mmoja akamuuliza, wewe jina lako ni nani? Akamwambia mimi ni Yakobo. Akamwambia utaitwa Yakobo bali Israeli, maana umeshindana na Mungu, umeshindana na watu, na wewe umeshinda. Mshangilie Mungu kwa makofi. Mpendwa, Mungu anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno lisiloliweza. Hivi ni kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wako? Angalia huyu Yakobo. Watu wengine kabisa anapata msukumo wa kufunga na kuomba, anapata msukumo wa kuomba.
Kinaniuma kweli, sijui kwa vile sijanywa maji, nitoka asubuhi nimefunga, basi nitafunga kesho. Haleluya. Au anaomba, naomba, naomba. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 8, Biblia inasema kwamba kanisa tunapoanza kuomba, Mungu anatuma malaika wakiwa na chetezo, wanatuma na malaika wale malaika, kwa sababu wewe wanakutumikia, wanakutumikia wewe kwa sababu ni mtu wa thamani sana. Unapoanza kuomba, malaika wanashuka na chetezo, na kwambia wewe unaomba, hawaondoke hapo mpaka useme amen. Ndicho kilichompata Yakobo. Yule malaika akasimama, yule malaika akasimama, na ni kwa sababu ni mtumishi wa Yakobo hakuruhusiwa kukaa. Sasa wewe mama yangu, wewe baba yangu, ule mzigo uliokuwa nao unapanga tu maombi, malaika ndo wanajiandaa, wanateremka, wako hapo, wewe ushasema amen. Halafu nasema nimefunga na kuomba, Mungu asikie. Nimefunga kweli. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, oh kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Hata wakikusema wewe ng'ang'ana, wakikusema wewe ng'ang'ana, oh ng'ang'ana, ng'ang'ana, ah, ng'ang'ana bila. Hey, mpendwa, unaona kabisa mtu anakwenda kwa mtu, yani leo yangu sijui ikoje, yani nipo tu, roho yangu imefadhaika kweli, sijisiki. Roho ingia kwenye maombi, sio wakati wa kumshirikisha mpendwa. Mpendwa hawezi kubeba mzigo wako. Mpendwa atakuona tu kwa nje, kwa ndani unayoumia ni wewe. Jaribu hilo ni wako, hata ukimwelekeza mtu mwingine huwezi. Mtumishi wa Mungu alitusomea habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo ana huzuni, roho yake karibu ya kufa, kawashirikisha wale wanafunzi aliowapenda. Aliona kidogo wanauelewa, lakini hawakuelewa, wakalala. Yesu akasema hapa mpaka kieleweke, la sivyo siwezi kunywa hiki kikombe, la sivyo siwezi kwenda msalabani. Yesu akaamua kuomba. Biblia inasema aliomba mpaka jasho likageuka kuwa damu, malaika akashuka mbinguni wakamtia nguvu. Na Biblia inasema ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Wewe kidogo nimekuazika, yaani nimejeruhiwa kweli, nguvu zako ndogo. Mpendwa, ni kweli umeokoka sawa, Bwana Yesu asifiwe, mdomoni nyingi sawa. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Mungu, wala hakuna la kuwakwaza, maana makwazo hayana budi. Haleluya, haleluya! Makwazo ni mtaji, ni mtaji. Unapoona makwazo, wewe songa mbele, kazana kuomba. Ulikuwa ufunge, anza kufunga. Ulikuwa una faraga na Yesu, uwe na faraga na Yesu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nilikuwa na kazi tu neno lilosimamia mtumishi wa Mungu. Tupo tunapokwenda, nataka kuona maombi yenye majibu. Wote tunaomba sawa, wote tunafunga sawa. Hebu tuangalie funga ya mtu mmoja. Soma fungua katika kitabu cha Samueli. Samueli sura ni ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya. Samueli wa pili sura ya 21 ule mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 3 njaa, mwaka kwa mwaka walikuwepo makuhani, walikuwepo waombaji, walikuwepo manabii wakifunga na kuomba, lakini hakuna jibu. Wameomba mwaka wa kwanza, njaa iko pale pale. Mwaka wa pili, njaa iko pale pale. Mwaka wa tatu Daudi akasema hapana, lazima nigeuze mwelekeo, lazima nigeuze maombi yangu. Biblia inasema akaenda kumtafuta.
Haleluya kanisa. Lazima tuombe kwa ufahamu mkubwa. Kabla hujaomba, nenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu kumuuliza. Nenda mbele za Mungu kujikabidhi. Baba, nina hii shida, nimekuwa ninateseka mwaka kwa mwaka, au mtoto wangu huyu haendi shule, au huyu mtoto ni mwizi, au mimi sizai, au mimi ndoa yangu ni mafarakano. Shida iko wapi? Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 6, mstari wa 13, mstari wa 19 na 20, maneno yanafanana na mstari wa 28 anasema walimlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao zote. Mstari wa 20 ndio nautaka, anasema hulituma neno lake akawaponya na maangamizo yao. Ukisoma katika Yeremia 1:12, Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Anamwambia anaona ufito wa mlozi. Mungu anamwambia Yeremia, uko sahihi. Yeremia, unaona vizuri, kwa sababu mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Tukianza kuulizana hapa, haya mwenzangu, ile ombi lako la mtoto, ile ombi lako la majeraha, ile ombi lako la kukwazika, ile ombi lako la ugonjwa, tangu umeanza kuomba, Mungu anasema je, sijui. Mungu anasema tuombe bila kukata tamaa. Mpendwa, Biblia inasema andiko huua, roho huisha. Daudi akagundua akasema, hapa nimekuwa natumia andiko. Akaamua kurudi kufata maelekezo ya Mungu. Ninakwambia ombi lolote ukifata maelekezo ya Mungu unatoboza. Haleluya, haleluya. Tunaona Mungu anatoa maelekezo. Aliyofuata yale maelekezo, njaa haikuwepo tena, njaa haikuwepo tena, maana alienda kuharibu kwenye chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alitufundisha kwamba kuna shina la uchungu. Hilo shina la uchungu lilipandwa na nani? Lilipandwa na nani hilo shina? Ni lazima urudi nyuma uangalie hili shina chanzo chake ni nini? Tatizo lake ni nini? Huyu mtoto, wapendwa, mtoto wangu watatu alinisumbua sana. Nilifunga na kuomba kweli kweli. Niliomba mno. Hey, siku moja nimekaa hivi akaniambia, kama alivyo mama ndivyo alivyo mtoto mtu. Ezekieli 16:44 linasema kama alivyo mama ndivyo alivyo mtoto. Nikaanza kutafakari, huyu mtoto ananisumbua, na kama alivyo mama ndivyo alivyo mtoto. Mungu nafanyaje? Kaambia rudi ulivyokuwa tangu ukiwa na umri mdogo, tangu ulivyokuwa unaishi, ulivyokuwa unawajibu wazazi wako, ulivyokuwa mtiifu. Maana katika Wagalatia 6 mstari wa 6 mstari wa 7 na wa 8 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu atavuna. Ukipanda katika mwili utavuna katika mwili uharibifu. Wewe ulipanda uzinzi kwa mfano, ulipanda uongo, ulipanda chochote kile kinavunwa kwa watoto wako, unashangaa maana wewe ulipanda kidogo. Wote hapa inawezekana mnajua maana kupanda. Ukienda shamba jamani, kupeleka sado moja, unapanda chochote kile, utavuna sado, utavuna nini? Si gunia jamani, si ndio eh? Sasa yale uliyovuna gunia unayaonaje? Yanauma eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Mtumishi wa Mungu alisema mahali pengine, anasema kwamba tumejifunza uongo tangu tukiwa tumboni kwa mama zetu. We una mimba unazogoa tu, unazogoa tu, unazogoa, utazaa mtoto anazogoa mara tatu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu mtoto anasikia, si tunaangalia jamani, Mariamu na Elizabeth waliposalimiana tu, katoto kachanga kaliruka tumboni, na mtumishi wa Mungu alitusomea katika Zaburi 51, tunaona Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Alijuaje kama hakuona? Haleluya. Leo ni siku ya kujitenga jamani. Mengine kama mke na mume mtajitenga kwa pamoja, mengine peke yako, maana hayafai hata kumwambia mume wako atakuacha.
Hayafai hata kumwambia mke wako atakuacha. Haleluya, haleluya! Maana tashangaa. Siku moja mtumishi mwenzangu mmoja tukiwa kwenye maombi akashuhudia, akasema nimerudi kazini. Nilivyorudi kazini nilimwachia binti wa kazi 10,000 anunue chakula. Mtoto wake akachukua ile 10,000 akaenda kununua maembe. Binti anaangalia, na bahati nzuri kule alikokwenda kununua maembe ni mama naye wafahamu, mama mfanyabiashara stadi. Akasema hii hela mtoto kaiba, lakini siiachii. Simpi maembe 10,000, naomba maembe 3,000. Haleluya. Alafu kamwambia kamwite dada. Dada akaenda kaitwa. Dada kwanza anashangaa, anarudi na maembe mtoto. Anauliza kulikoni? Nimeenda kule nimenunua. Akabidi aende kwa yule muuza maembe. Akamwambia amekuja na 10,000. Nikashtuka kwamba inawezekana Ezra kaiba. Akamwambia ni kweli mama, baba kaniachia chakula. Akarudi. Yule mtumishi wa Mungu anarudi. Anamwambia binti anaanza kutoa malalamiko. Akakasirika kweli. Hii tabia ya wizi, huyu mtoto itaendelea. Akaondoka, akaenda akachukua fimbo, alivyonyanyua hivi atake kumpiga, mkono uliganda, haukuteremka. Akashangaa machozi yanamtiririka, yanamtiririka. Mtoto kabaki kadua, anaona baba analia, mtoto anashangaa kulikoni. Baadaye baba akaondoka, akaenda ndani kuomba. Alivyokuwa akiendelea kulia, alivyokuwa akiendelea kulia, akasikia sauti, huu wizi umempandia wewe. Ulikuwa unaiba maziwa, mamako alikuwa anakuachia mtoto, unadokoa maziwa, unadokoa karanga, unadokoa. Sasa uwizi ni wewe uliopanda. Hujasoma andiko linalosema Mungu hazihakiwi, chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Umepanda nini Mkristo mwenzangu? Leo siku ya kung'oa. Haleluya! Usiombe bila maarifa, usiombe bila hekima. Katika semina hii nimebarikiwa kweli. Mtoto mmoja, sijui kama leo amekuja. Kuna mtoto mmoja alisimama siku ya kwanza maombi hapa, alilia kwa uchungu. Maana Wakristo wengine ukiambia unalilia nini wala hajui, anaomba tu haujulikani. Mpendwa, omba yale yanayokuzunguka wewe na familia yako. Omba kwa ufahamu, omba kwa maarifa. Na Roho Mtakatifu akikuruhusu uombe kwa lugha, mwambie tafsiri yake. Yule mtoto alinibariki kweli, alilia mpaka nikaona uchungu, nikasikia kulia, nikamkumbatia, nikaomba neno, kilio kikazidi. Nikamwambia tukimaliza semina nikuone pale nje. Haleluya. Nikamuuliza, niambie ulikuwa unalilia nini? Akasema nimeona uchungu kwa ajili ya semina, kwa ajili ya somo aliyokuwa anafundisha, majeraha. Mimi nilikuwa kule shuleni huwa nasahau peni nyumbani siku ya mtihani, alafu wenzangu wananizomea, wewe utafeli, wewe mjinga, alafu nikifaulu vizuri wananichekea. Nilikuwa nalia nafuta hayo maneno. Angalia mtoto mdogo, sijui uko la pili, sijui la tatu, alivyo makini. Wewe umeokota nini kwenye hii semina? Omba. Sasa fikiria alikuwa anafuatisha yale. Wewe umenenewa mangapi mtoto mdogo? Mimi safari fulani tulikuwa kwenye maombi. Tulikuwa kwenye maombi, Roho Mungu aweze kukuongoza. Uliongozeje kanisa? Uongozeje? Si ajabu ni kiongozi wa kwaya binafsi, maana Biblia inasema katika Ufunuo, shika sana ulicho nacho asije mtu akaitwaa taji yako. Cha peke yako kina taji, cha wote hakina taji. Kinasema mpaka atakapokuja atukute tumeshikamana, lakini chako peke yako kina taji. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe jamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tusome Isaya 66 ule mstari wa 6 na wa 7. Leo ni siku ya kujifanya nini? Ya nini jamani? Kujitenga na kujivua. Kujitenga na kujivua. Kwa hiyo nikaona tupite kwenye maandiko ili ujue usiombe kimzaa. Na inawezekana mahali hapa unajiona huna shida yoyote. Nyumbani kuna amani, uchumi umekaa vizuri, familia iko vizuri. Mungu anakupa akiba. Mungu anakupa akiba.
Alizungumza na Kaini akamwambia dhambi kwa mlangoni na kote. Anakupa akiba. Kuna mama mmoja kulikuwa kuna semina Dar es Salaam ya wamama. Yule mama akaalikwa kwenye semina, akajibu kabisa kwamba kwa kweli mimi namshukuru Mungu, ndoa yangu iko vizuri, watoto wangu wako vizuri, na kiuchumi tuko vizuri. Angeenda mama fulani, sawa, wenzake wakahudhuria, hakujua dhambi iko mlangoni inamuotea. Kumbe yule baba ana kidumu kidogodogo kimeanza. Kile kidumu kilivyostawi, baba nyumbani harudi. Akasahau andiko linaposema unapodhani kuna amani ndipo uharibifu unatokea. Ukiona kuna amani ndio weka akiba ya maombi, weka akiba ya maombi, weka akiba ya maombi, weka akiba ili itakapopita misukosuko, ninakwambia oh, uko imara kwa jina la Yesu, uko imara. Isaya 66, tuyasome hayo maandiko, sio muda mrefu. Nataka nikuweke sawa, nitakushangaa wewe ukishangaa. Kama una watoto wadogo, ninakwambia anza kukumbuka. Asikuja nikumalizie yule baba. Yule baba alivyolia vile, alivyoambiwa alikuwa naiba, anasema mke wake alivyorudi tu kutoka kazini, akamwambia njoo ndani. Akamwambia leo utaniambia yote uliyokuwa unafanya mdogo, na mimi niseme hapa tutubu tumoe. Haleluya! Yote utaniambia. Kwa hiyo wakawa na kipindi kizuri, fellowship nzuri, kila mmoja anataja yale ya siri na kule ya siri ya mwenyewe. Haleluya! Haleluya! Wakang'oa, wakang'oa, wakang'oa kwa watoto, wakawatenga, wakajitenga, wakajitenga, wakajitenga. Hayo maombi sio ya siku moja, ya mara kwa mara, mara kwa mara, mpaka uone kuna amani, mpaka uone kuna uhuru ndani ya moyo wako. Ukisoma katika Isaya 66 ule mstari wa 7 na 8, anasema kabla hajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanamume. Ni nani aliyosikia neno kama hili? Ni nani aliona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Wewe una mzigo na watoto, una mzigo na nchi, una mzigo na familia yako. Unaomba siku mbili tu unaacha. Mahali hapa tuna manesi, tuna wakunga, tuna wazalishaji. Hivi wanaweza kutuambia huku? Unashangaa umetoka wapi? Kwenye mto. Haleluya! Haleluya! Ana kabebelea mume, kabebelea watoto, kabebelea waliomsema mawifi, waliomsema mama mkwe, kabebelea, kalala mpaka usingizini, uchungu umemjaa, machozi tu yanatiririka, yanabaki kwenye mto, na wewe unaenda kulala unalo hilo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa, ni wakati wa kung'ang'ana, na ndio maana nikakuimbia ule wimbo, heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, oh, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kucha. Mimi nikiwa na uhakika niko kwenye mstari wa Mungu, niko katika Mungu kweli, na Mungu amesema na mimi kweli, hata kama wajipange 100, ninakwambia nitasonga mbele kwa ujasiri kabisa, nikimtumaini Mungu, maana nina neno Mungu alilosema na mimi. Na ndio maana nasema ni lazima unapoomba, iwe ni utumishi, iwe ni ndoa, iwe ni kitu chochote, wewe tamani tu upate neno. Haijalishi, usiangalie ile vita, vita vinaweza vikawa bado, lakini Mungu anakuambia mwanangu, kuna tumaini, unakokwenda kuna tumaini, usijali mawimbi, haya ni mapito tu. Ni ukisoma katika kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema wale manahodha wakasemezana, wakasema mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani? Biblia inasema kule ikamwangukia Yona. Hivi nini umekaa umesemezana peke yako mpendwa? Una la mwenzako tu, unanung'unika, kumbe mwenye tatizo ni wewe. Mwenye tatizo. Mimi siku zote huwa nasema jamani, ukinyosha vidole vingapi vinarudi kwako? Mimi siona tatizo kuliko yule ninayemnyoshea kidole. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe kanisa.
Mungu asifiwe. Ukisoma katika mpendo umejaa manunguniko mpaka makuhani na wanukia. Hey, mpaka mzazi wako na hivi, kwa nini mimi alinizaa? Mimi mamangu ananikwaza kweli. Baba yangu ananijeruhi, ndio aliyokuleta duniani hata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu akijitakasa na kujitenga. Leo tunakwenda kujitenga na roho zote. Wewe unajua roho gani zinazokutesa? Wewe unajua ni roho gani zinazokutesa? Zingine unakwenda kuvua. Ukisoma katika Waefeso 5:25 anasema basi uvueni uongo mkaseme ukweli, kila mtu na ndugu yake. Unakwenda kuvua kila roho. Zingine umevishwa hasira, umevishwa majeraha. Yaani kidogo tukimgusa yeye, kidogo tumgusa yeye. Tumwangalie Ana tulioanza naye. Ninakwambia Ana ana majeraha ya Penina, kamjeruhi kweli. Penina anamchokoza kila siku kwa sababu Mungu amefunga tumbo, lakini Ana akawa na adabu. Wakristo hatuna adabu kwa wachungaji, hatuna adabu kwa makuhani, tunawasogona, ndio maana tumeshindwa kupata baraka. Ana alitambua kwamba baraka zangu ziko kwa mchungaji wangu anayekesha usiku na mchana ananiombea. Wengine akikwaza mchungaji ukanikwaza, nenda kanisa lingine, utatangatanga mpaka Yesu anarudi. Utatangatanga mpaka Yesu anarudi. Wamepakwa mafuta kwa ajili yako, na kama wamepakwa mafuta, funga mdomo wako. Haleluya, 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 haleluya. Tunaingia kwenye maombi, tunaingia kwenye maombi. Una majeraha yapi? Haijalishi umehuzunishwa namna gani, haijalishi umelia kiasi gani, haijalishi kabisa. Cha kwanza ujione wewe ndio unamhitaji Mungu kuliko yoyote yule. Tunakwenda kusimama mbele za Mungu. Kabla ya yote tunakwenda mbele za Mungu kwa toba, maana Biblia inasema mwenye kujitakasa na endelee kujitakasa. Pale ulipojeruhi, ulipojeruhiwa, ulipojijeruhi, na mara nyingine tumejijeruhi tu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Jinyenyekeze mbele za Mungu. Tumepita katika maandiko mengi. Najua kila mmoja imemwangukia sehemu yake. Tutakuwa na maombi ya muda mrefu kidogo. Mtumishi atatuongoza kwenye maombi ya muda mrefu kidogo. Inawezekana umepita. Inawezekana kabisa ndani ya moyo wako kuna lia, ndani ya moyo wako kuna majeraha, ndani ya moyo wako kuna maumivu. Leo ni siku ya kuponya. Leo ni siku ya kuponya hayo maumivu yako. Leo ni siku ya kuondoa hayo maumivu yako. Leo ni siku ya kujiweka huru. Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hebu mlingane Mungu. Mlingane Mungu tunapoingia kwenye maombi. Mlingane Mungu tunapoingia kwenye maombi, ili Mungu aweze kukusaidia, ili Mungu aweze kukutoa hapo ulipo. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Wewe ni wa thamani. Haijalishi aliyekujeruhi mnaabudu pamoja na wewe, aliyokukwaza mnaimba wote kwaya. Mko, Biblia inasema kila mmoja atabeba zigo lake mwenyewe. Ni saa tunakwenda kwenye toba, tunakwenda mbele za Mungu. Mtumishi wa Mungu atatuongoza kwenye maombi. Wewe mwenyewe pambana, tutaongoza kwenye maombi ili siku ya leo. Biblia inasema mtu akijitakasa na kujitenga.
Wananielewa kwenye mtandao, najua unanielewa. Sasa tunaenda kumwaga damu ya Yesu. Damu ya Yesu ifute kumbukumbu zote. Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kuliko nini? Kuliko theluji. Amen. Sasa tunamwambia Bwana, damu ya Yesu ikafute kumbukumbu zote. Yaani futa, usije ukakumbuka. Damu ya Yesu futa kwenye akili, kwenye fahamu. Sema tena, Bwana Yesu, niko mbele zako katika saa hii, nimetangaza kabisa ya kwamba nimewasamehe wote na kwamba sitaki kukumbuka tena. Yesu, leo nakiri kabisa sitaki kukumbuka tatizo la aina yoyote na sitaki lijirudie kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo,